Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Eh bwana, inakuwaje wanangu? Kwa jina naitwa Mnyama Patrick aka Mbeya Boy. Sema kuna kitu nataka nikudokeze kidogo tu. Nimepata bahati ya kwanza au mimi naweza kawa nambari 1 kusikiza cha Tommy Flavour featuring Marioo.
Tuseme asante kwamba tayari umesubscribe YouTube channel yetu kwa kuwa umekuwa mwanafamilia bora sana kwetu, lakini pia tukuombe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe mkono wa kulia chini kidogo video hilo on time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu. Tunaendelea kusanua zile taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Leo tunakuja na taarifa ya msanii Tommy Flavour kutoka Kings Music. Tommy Flavour ameanza promotion ya kazi yake ambayo anatarajia kuachia hivi karibuni. Kuna goma moja kali sana ambalo Tommy Flavour ameanza kulifanyia review kwa watu mbalimbali. Tukisema review tunamaanisha kwamba Tommy Flavour anaingia mtaani na kuwasikilizisha watu ambao inakuwa ni mara ya kwanza kuisikiliza hiyo kazi. Kumbuka kwamba haijatoka, kwa hiyo inakuwa ni surprise kwamba anakusikilizisha and then anakuomba comment ni jinsi gani ulivyosikiliza goma na kipi ambacho unamshauri, kipi unaona hakijakaa vizuri, lakini unatabiria nini goma hilo. Kwa hiyo Tommy Flavour ameanza kufanya hivyo ikiwa kama sehemu ya promotion kwa goma lake ambalo anatarajia kuachia, na ni goma ambalo amesimama na msanii mkubwa sana kutoka kwenye Bongo Flava. Tukisema msanii mkubwa anamaanisha msanii ambaye ana hits, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Flava kwa sasa. Toto Bad Marioo ni msanii ambaye watakuwa naye katika hiyo kazi ambayo Tommy Flavour anaenda kuachia hivi karibuni. Promotion za hii kazi ya Tommy Flavour ni tofauti na kazi zote ambazo tumewahi kushuhudia kutoka kwa msanii wa Kings Music. Tommy Flavour ameamua kuja kivingine sana, creativity ni kubwa. Hata hili ambalo wameanzisha la kuanza kufanya review ya kazi before kazi haijatoka, na hisi ni Tommy Flavour mwenyewe ndo kapata hilo wazo la kwanza namna hiyo. Ni kama kitu ambacho Tommy Flavour amekaa chini akafikiria kwamba ngoja nije kivingine. Kwa hiyo watu wengi ambao wamesikilizishwa hizo kazi, tunaona the way wanavyotoa comment na comment zao, wengi wamekuwa wakitabiria ngoma hiyo kuwa kubwa sana, lakini haijulikani, hawasemi kwamba ndani ya hiyo ngoma Tommy Flavour na Toto Bad Marioo nani kamfunika mwenzie. Kings Music tumewahi kushuhudia collab kama mbili hivi za wasanii wa pale wakifanya na msanii Marioo. Lebo goma la kwanza lilikuwa ni goma la msanii ambaye alitimkia Konde Gang, Chidi, alifanyaga na Marioo kipindi bado yupo Kings Music. Goma lilikuwa linaitwa For You. Lakini pia goma la pili ni la Marioo na Alikiba, ambayo Marioo ndo alikuwa amemshirikisha Alikiba katika album yake ya The Kid You Know, na hili litakuwa ni goma la tatu la Marioo na Tommy Flavour all the way kutoka pale Kings. So watu wanajiuliza nani huyu atakuwa amefanya unyama kati ya Marioo na Tommy Flavour, kwa kuwa Tommy ni moja kati ya wasanii ambao wanaaminiwa kuwa na mashairi mazuri, kuwa na utunzi bora, lakini pia na sauti ya kuimba. Na hivyo hivyo ukicheck Toto Bad, sifa zote ambazo nilizitaja kwa Tommy Flavour pia na yeye anazo, na mauaji mengi sana kwenye video. Kwa hiyo watu wanajiuliza hii battle iko vipi, lakini wale ambao wanaomba review hawajasema kwamba nani ni bora zaidi ya mwingine, ila tu wanajaribu kutoa mawazo yao ya kusema kwamba goma ni kali na likitoka litakuwa ni goma kubwa sana. Sasa tunasubiri kwa kuwa Tommy Flavour amesema kwamba mwezi wa pili ndo kazi hiyo ya yeye na Toto Bad inatoka, na wengi wana hamu ya kuisikiliza, wengi wanaisubiri kwa hamu sana. Wewe unadhani nani atakuwa amemfunika mwenzie katika hii kazi kati ya Tommy Flavour na Marioo? Nani unaona kwamba atakuwa amefanya unyama mwingi sana, kwa kuwa tunafahamu kiwango cha Marioo, lakini pia tunajua uwezo wa Tommy Flavour. So for me I don't have any comment, lakini nasubiri nione wewe wazo lako ni lipi juu ya hii goma ambalo tunakuja kulipokea kutoka kwa Marioo na Tommy Flavour. Ngoma ni ya Tommy Flavour lakini amemshirikisha Marioo. Kwa hiyo unaona unyama utakuwaje huko ndani? Weka comment yako ili tuende sawa. Hii ni Mino TV 255. Nitafurahi sana na nitakushukuru ambaye utasubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kusanuana zile taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.